Iwapo huna maneno mengine na mimi, haya basi, endelea kuwatumikia wanaokulaghai. Na iwapo una shida yoyote, shida yoyote, haijalishi. Alichomfanyia huyu mwimbaji Ilagosa wa Ilagosa, wasifikirie kana kwamba hatukijui. Hata mimi ninakifahamu, ninakijua vizuri kilichotendeka.
Inakuwaje? Nite Eric Mukabwa, na leo niko mahali fulani hivi amazing. Mbele yangu niko na mtumishi wa Mungu anaenda kwa jina Nabii Mahewa. Nabii Mahewa ameenda kwa mitandao viral sana akikemea wale watumishi fake, na amekuwa against watumishi kama Pastor Mackenzie, Pastor Ezekiel. Kwanza sana sana acha tu nianze nikisema watu wa Ezekiel. Wakati watu kama sisi content creators tunaanza kufanya hizi ma interview, wakati mwingine mnaangalia channel zetu, sio sisi watu tunakuwa tunaongea, wanakuwa ni watu ambao wanatutafuta tuwafanyie interview, wao waseme ukweli, wao wanajua. Mimi sijui kitu kuhusu Pastor Ezekiel, mimi sijui kitu kuhusu Pastor Mackenzie, mimi sijui kitu kuhusu mchungaji yeyote hapa Kenya. Mimi ni content creator, mimi ni interviewer tu, nafanyia mtu yeyote interview. Hata wewe kwako pale ukikuja unitafuta Eric Mukabwa, nitakufanyia interview useme ukweli, kama yeye anaonewa, yule mtu unafikiria anaonewa ama la. Hii session ama hii channel iko free kwa kila mtu mwenye anataka kujieleza. So Nabii Mahewa, shida ni nini kwanza, hata before utuambie watu wewe ni nani?
Hamna shida. Na yeyote ambaye anafikiria kuna shida basi ana shida yeye.
Wewe umekuja tu na unaumiza vichwa vya watumishi wakubwa wakubwa, uogopi bro?
My friend, mtu akifanya kitu ambacho ni against na Biblia, mtu akifanya kitu ambacho hakimpendezi Mwenyezi Mungu, wewe utafurahia kumtazama mtu yule? Ukiliona kosa kama mwalimu unalirekebisha kwa mwanafunzi. Ukiliona kosa kwa mtu ambaye anafanya kitu ambacho ni makosa, unajua wanadanganya, wanaweza wakafanya vitu, hawawezi wakakufanya kitu. Ukimrekebisha mtu kwa njia ambayo inastahili, anastahili afuate marekebisho yako.
Wewe umekuja baada hizi vitu zimefanyika. Kama wewe ni nabii wa kweli, na sisemi wewe si nabii, wewe ni nabii, lakini kama wewe ni nabii wa kweli na unajua unaambia hawa watu kweli, mbona msije kabla hizi vitu zijafanyika mseme vitu fulani vinafanyika, vitu fulani vitafanyika, na watumishi ama mabishop ama mjihadhari, muache hizo maneno. Mnangoja vitu vimefanyika, watu wanaumia, ndio mnakuja mnaanza kukashifu wengine.
Nashukuru sana kwa swali lako. Lakini nataka nikutahadhari. Kwa maana usije ukanitazama kwa mara ya kwanza ukaseme eti nimejitokeza kwa mara hiyo kuwatahadharisha watu. Tumekuwepo kutoka zamani, haswa mimi nimekuwepo kutoka hata kabla ya siku ya Shakahola. Na hata hivi majuzi kwenye interview na Pasho nimewaambia nini? Nimewaambia biashara ya Shakahola haijaisha. Bado inaendelea. Leo hii hata ukienda pale utapata makaburi fresh na mili fresh, lakini zimechukua siku ngapi? Ni media gani ambayo hata wewe Eric Mukabwa umetoa ripoti yote kuhusu Shakahola? Mnapumbazwa, hata nyinyi mnatumika kuwapumbaza hao wa Kenya ambao mnawatumikia. Mnastahili kupatiana ripoti ya kweli. Kama leo hii iweje mimi Nabii Mahewa najua miili bado inatolewa pale Shakahola, watu bado wanazikwa pale Shakahola, wanafufuliwa, miili fresh inaweza kuhesabiwa, lakini naposema kwenye media hata mnakataa kuwapostia Wakenya wajue kwamba Kenya imeshatekwa nyara. Kwa nini? Hatuji baada ya tatizo, tumekuwepo na hata kabla ya tatizo tunapeana onyo, lakini kwa sababu ya upumbavu na upuuziliaji wa mbali wa watu ndio inawafanya wanaumia. Leo hii nikikukataza, kama angalia wafuasi wa huyu mtumishi ambaye nilikuwa nawaonya, nawaambia hadharani, huyu sio mtumishi ambaye mnastahili kumfuata, lakini wanasema mimi ni mbaya. Kisha walamba ndio wanakuja kwa Nabii Mahewa, masimu wanapiga. Baada ya kulambwa wanakuja kutafuta usaidizi kutoka kwangu, wanakosa kutilia maanani onyo niliyowapatia. Utawasaidia vipi hao? Binadamu ni mtu, ni heri uwatunze wanakondoo kuliko binadamu.
Simu ngapi kwa hili janga ama haya maneno kutoka ya tangia yaanze kufanyika? Ni simu ngapi umepata sasa hivi watu wanataka usaidizi na ukasaidia watu wangapi?
Simu ambazo nimezipata kutokea mambo ya Shakahola yatokee, na hata sio Shakahola tu, kuna mengine hata yale Shakahola ya pili ya Kisumu, ni zaidi ya simu 5,000 zaidi, na watu ambao tayari nimeshawashughulikia ni zaidi ya watu 4,000. Wengine wako kwenye mipango. Unajua huwezi hudumia kila mtu mara moja. Hata Yesu alikuwa na mpangilio wa mambo yake. Alikuwa anaponya ukiangalia wakati alimponya Bartimayo, sio wakati sawia alipomponya yule, unajua Bartimayo alikuwa kipofu. Sio wakati sawia alimponya yule mtoto wa yule tajiri ambaye alikuwa amejawa na mapepo. Kila mtu alikuwa na wakati wake, na inategemea ni wakati gani unamtafuta Nabii Mahewa. Ukisha nitafuta ni I will book time for you. Nikisha kubukia time yako, baada nimemalizana na mtu mwingine au watu wengine, nitaweza kuyaangalia mambo yako na nikushughulikie. Iwapo tu utakuja kwangu na nia moja. Ukija na nia mbili, basi utakuja jinsi ulivyotoka. Utatoka jinsi ulivyokuja. Kwa maana watu wengine wanakuja wanataka usaidizi na and they don't have faith. How can you help somebody who doesn't have faith?
Kwa tukibakia tu pale pale, nataka tuende pole pole. Huwa wanasema hawa wachungaji hawa mabishop hawa watu wengi hawa wanakuja na nguo tofauti sana, na kwa wengi wale wamekuja na nguo tofauti, tumeona mwisho wa siku majanga yanatokea. Na wewe ni nabii ambaye umekuja kama Nabii Mahewa na umekuja na same same mfumo huo huo wa mavazi kama yale. Unataka hata kama uko against them, unataka sisi tukuaminije na haya mavazi pia?
Unajua ndugu yangu, mtu mwenye akili timamu hatafuata kilicho nje yangu. Mtu mwenye akili timamu na mtu mwenye anajua kitu ambacho anakitafuta atafuata kilicho ndani yangu. Kikiwa kibaya hana ruhusa ya kukifuata, lakini kikiwa iwapo ni jambo la kukusaidia au la kumsaidia mtu, basi atafuata. Mimi nakwambia kwa wazi, hata Yesu mwenyewe, Yesu alikuwa na jinsi ambavyo alivyokuwa akivaa katika kazi zake. Hakuvalia viatu vizuri kama tunavyovivaa sisi. Yesu alivalia kanzu. Angalia leo hii mapasto wa makanisa wanavalia nini? Wanavalia suti, wanafuata mfano wa nani? Waangalie Waislamu kwenye misikiti wanavalia nini? Wanavalia kanzu.
Nyeupe tu.
Wanafuata mfano wa nani? Inategemea. Unajua ufalme wa mbinguni sio wa kubahatisha, na inategemea ni jinsi gani unavyotaka kumtumikia ukiwa umevalia. Mimi niliamua katika ufunuo niliopokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Haya ndiye aliyonionyesha kwamba niyavae, na mavazi haya yamebarikiwa sana.
Kweli.
Usione tu hivi, kuna mengi yanaweza yakafanya. Hata mimi nikichukua mavazi haya niyaweke mahali fulani bila hata mtu mwenye shida kuniongelesha, akija, sisemi kana kwamba waende wakayaabudu, lakini kuna vile ambavyo anaweza saidika. Tazama yule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka mingapi? 12. Alimuongelesha Yesu? Hapana. Aliliguza tu vazi la nani? La Yesu, na akapata kupona. Sasa there is power in everything that we have. Kuna nguvu katika mafuta tunayoweza kuyapatia watu wajipake. Kuna nguvu katika vitu ambavyo tunavyo. Inategemea ni njia gani unavitumia.
Na Ezekiel anahubiri hiyo, na wewe niliona uko kinyume. Pia leo sasa umesimama wazi unasema kuna nguvu katika hivyo vitu.
Mimi sijawahi kuwa kinyume na nabii yoyote. Nilikuwa kinyume na utendaji unyama wa hawa watu waliokuwa wakiwatendea watu. Mavazi yake mimi sijawahi yaingilia, lakini mimi nilimuuliza swali. Ukija kwangu Nabii Mahewa, nitakueleza hii nguo nilinunua kwa mama fulani, kitambaa akanishonea nguo fulani. Lakini siueleze watu haya maji unapatia watu kama holy water, unapatia watu vitambaa unasema holy, siwapeleke hata uonyeshe mahali unatoa. Hatuwezi tukatumia njia ambayo si ya kweli kuwapumbaza wanadamu akili. Tunamaliza maisha ya wengine kusudi kuchukua vilivyo vyao na kuvitumikia katika maisha ya watu walio hai. Kwa njia ipi? Najua ananitazama, ananifuatilia sana, kwanza wafuasi wake. And I'm never afraid of anybody. Siko afraid of. Mimi nasema, and I'm summoning you in the spirit. Tell people where you are getting this water. How did you obtain it? Hata hizi vitambaa, huwezi chukua nguo imefunika maiti, unaenda unapatia watu vitambaa sijui nini. We should be very careful. Mimi natumia kitu ambacho mtu anacho kumsaidia. Eric Mukabwa, ukija kwangu kichwa kinakuuma, nitatumia maji iliyo ndani ya nyumba yako. Iwapo kweli mimi namtumikia Allah wa kweli, nitatumikia maji iliyo ndani ya nyumba yako kukusaidia wewe.
Okay.
Okay, tukirudi nataka nikuulize swali kuhusu vitu viwili, alafu ndio huyu aweze kuelewa wewe unafanya kazi namna gani.
Mimi nipo.
Tunarudi. Tumerudi na tumerejea katika swali zangu mbili kwa Nabii Mahewa. Mbona kwa nchi zote ni bendera ya Brazil alafu na mkia? Na hii kwanza tuambie ni ya nini?
Unajua ukipewa macho ya ndani utafahamu rangi ambazo umezitaja.
Hii ni Brazil.
Mimi sina ufahamu. Ni wewe umeyasema hayo. Hayo sio mambo yangu. Mimi sijui iwapo ni Brazil, sijui. Sijui kabisa, sijui.
Na logo ni yenyewe kabisa.
Haya ni mambo yako, wewe ndio unayasema. Nilipokuwa katika naanzaanza huduma yangu nilionyeshwa kala 4. Wewe umeona ngapi?
1, 2, 3, 4.
Katika vazi langu umeona rangi ngapi? Vazi.
Vazi. Vazi lenyewe lenyewe. 1, 2, 3.
Omba Mungu sana akupe macho ya ndani. Hata hii huduma unayoifanya ya wanahabari, usipokuwa na macho ya ndani hautafaulu. Uwe mjanja kama aliyekuwa jicho pevu, utembee hata kwa maadui na upite. Vazi hili jinsi unavyolitazama lina zaidi ya rangi 5. Lakini zile rangi ambazo zinaonekana ni rangi 4.
Tuhesabie.
Ni rangi 4. Yesu akamwambia Shetani, sitafanya jinsi unavyotaka mimi nifanye. Nitafanya jinsi Baba yangu wa mbinguni alivyoniambia nifanye. Na aliye na macho atajua ninachokizungumzia. Swali lingine?
Mkia wa nini?
Unajua katika kila huduma kuna kitu fulani kina ishara fulani. Sasa mkia huu ni siri wangu. Hii ni msiri wangu mkubwa sana. Na siwezi nikautambua mbele ya hawa kwa sababu utamuona kwenye crusade wakianza kuitumia na hawajui inafanya kazi gani. Swali jingine.
Swali nyingine, hawa watumishi ijapokuwa wataungana waje wakuulize, kwa sababu nimesikia mahali umeitwa mchawi, una lipi la kuambia?
Unajua unapompiga shetani vita naye shetani afurahii. Atatumia hao hao watu kupiga vita pia. Mimi jambo la kwanza, taifa la Kenya au tuseme tu Afrika kwa jumla, tuko vibaya zaidi. Iwapo wao wachungaji wataungana, waketi chini, waitane na waseme tunataka tumtumikie Mungu wa kweli, hata mimi wakinitafuta kwenye mkutano wao sitakataa kwenda. Waseme tunataka tuliokoe taifa la Kenya kutoka katika janga fulani, tunataka tuokoe bara la Afrika kutoka katika janga fulani. Sio Kenya tu, twende Tanzania, twende Uganda, twende Ethiopia, tukawasaidie wale ambao wanahitaji msaada wetu. Basi pia mimi nipo tayari, ila tu under one condition: iwapo hatutavitumikia viungu, bali tutamtumikia Mungu wa kweli, Eric Mukabwa. Iwapo tutamtumikia Allah anayeishi, mwanzilishi wa dunia, basi mi nipo tayari. Lakini iwapo watasema, unajua, ukitaka tuwasaidie watu basi tuwatoe watu 30 kafara na tuponye watu 200, I'm very against them. I'm very 100% against them because I won't allow the lives of people to get lost because we want to deliver few. Itakuwa ni kitu ambacho ni kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu. Unajua, mtu ambaye amemuua mtu, mtu yule ametenda dhambi kubwa sana mbele za Mwenyezi Mungu, na hilo kosa la kumtoa mtu hai halitasamehewa. Leo hii mnawaficha watu, hamwaambii watu ukweli wa maneno yale yanayotendeka, hamwambii watu ukweli wa maneno. Leo hii nawaonya Wakenya, muwe tayari katika janga linalokuja. Iwapo hamtayachukulia haya maneno maanani, basi jambo lolote Kenya muunde amani na mataifa ya Kiafrika mengine. Mjihadhari sana katika vita vya Sudani vinavyokuja. Muwe makini na yale ambayo mnazungumza katika mataifa yanayotoa msaada. Leo hii mtakuwa mmeketi, mnaziona drone zinacheza huko juu, hamtajua maana yake. Mwangalie taifa la Kenya lisije likasambaratishwa kama alikotoka Muammar Gaddafi.
Nimeiona shida hiyo njiani nakuja, lakini Mwenyezi Mungu inshallah aweze kuwapigania Wakenya na aweze kusaidia viongozi waache matamshi mabaya. Na wasiponisikia, msije tena nyinyi wanahabari kuanza kutulaumu wachungaji mkisema kuwa hatukuweza kuwaonya mapema. Leo hii ni kwa nini polisi wasizuie mambo ambayo yanaendelea pale Shakahola? Ni kwa nini wasifunge shamba hilo permanent, wasiendelee kuwazika watu pale? Ni kwa nini watu bado wanafufuliwa na miili zao bado zinatoka zikiwa sawa? Viungo vyao vipo wapi? Wanacheza na moto ambao utawachoma hawa, na wasipokuwa makini hawa, mimi nakuambia Eric Mukabwa, mtazidi kulia, mtazidi kulia. Ukiwa na shida katika kidole hiki, tafuta suluhu ya kukikata kidole hiki kitoke. Hata kwenye Biblia kumeandikwa, iwapo ni mkono huu unakusumbua katika shida zako, basi ukate ukatoke. Binadamu wa sasa hivi wamedharau mambo yote, wanajiona kana kwamba ni wakubwa kumshinda Mwenyezi Mungu. Wanatoa wenzao kafara, wanauza body parts za wenzao eti kwa sababu ya tamaa za kimwili, wanataka pesa wajifaidi wao wenyewe. Hivi leo Bwana Eric Mukabwa, ukinitoa mimi kafara au mimi nikutoe kafara, nikachukue kidney yako au nikachukue ubongo wako au hata macho yako, nikapeleka ugaibuni, niende nikawauzie wazungu wajinufai wao, wanipe hela. Zile hela nitazikula mpaka siku gani? Mbona tusiwe watu wenye akili timamu na tujiulize, ni kwa nini hata rais anafika katika umri wake na anakufa, anaacha hata pesa, anaacha mali na mashamba? Yaani vitu vya kidunia vinatupumbaza kwa muda mfupi, vinatufanya tunakuwa wajinga. Tumwombe Allah Mwenyezi Mungu atusaidie, atupatie akili ya ndani ili tuache kuwanyanyasa wengine. Tunawatumia binadamu vibaya, na mimi siwaogopi, nimewaambia na nimewaonya. Leo hii Bwana Eric Mukabwa, kuna mambo yanaendelea katika taifa la Kenya. Kuna manabii kadhalika wamechipuka. Leo hii wametoroka Kenya waliposikia Nabii Mahewa amechipuka Kenya na anawapiga vita wale pastors wa uongo. Mmoja wapo ametorokea nchi ya Tanzania na yuko na television hapa nchini Kenya. Anaendelea kufungua matelevision akiwadanganya wanadamu. Anaenda anachukua hela, anaingia kijijini, anatafuta wale watu maskini, anawapatia shilingi 5,000, anawaleta kanisani na kuwamulika makamera eti kana kwamba watoe ushuhuda wa uongo, anawalipa shilingi 1,000 moja. Hii ni kumuasi Mwenyezi Mungu na kuihasi dini ya Mwenyezi Mungu, Bwana Eric Mukabwa, na hata Mungu mwenyewe hafurahii, hafurahii kabisa. Unapata punishment ambayo inatokea katika mji fulani, unakuja kwa sababu ya hao watu wachache. Ndiposa leo hii mimi nimechipuka kuwapiga vita. Kuna mwanamke mmoja Kenya, nabii, asipobadilisha mienendo yake, mimi nitamtendea kile ambacho huwatendea wengine. Na sio nabii mmoja peke yake nimemnyamazisha. Wako wengi sana ambao wameenda kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu na leo hii hawapo. Walichomfanyia yule mwimbaji Ilagosa wa Ilagosa, wasifikirie kana kwamba hatukijui. Hata mimi ninakifahamu, ninakijua vizuri kilichotendeka, na tutawapiga na radi wasipokuwa makini.
Haya ni maneno makubwa, hata mimi siku ya jua vile tu tumeanza tukiongea, yani kwangu pia ni uchungu yaelewi, lakini tuna nabii hapa ambaye anatuambia ukweli, na kama wewe unasikia usikie, kama wewe usikii yakikupata kichuna masikio mapema.
Tumewapiga woni.
Tutakuwa tukipiga story kila siku nikitembea. Kumbuka wewe ungependa watu wajue wewe unapatikana wapi?
Mimi kupatikana kwangu nipate kwenye simu, nipigie simu.
Nambari za simu.
Usiwe na haja ya kukutana na mimi.
Nambari za simu.
Nambari yangu ya simu ni 0702530570. I think utaiandika pale chini ya screen kusudi yule ambaye ananitafuta na anahitaji, okay, mimi ninasaidia shida mbalimbali. Kuna mtu analia hana mtoto, tutaangalia tu kwa background yenyu kulikuwa na shida gani, alafu tutakuja tu solve.
Kuna mtu amesukumiwa shida ya kukunywa tu pombe, tutaangalia ni nini shida, alafu tuna solve. Kuna wengine wamesoma wamemaliza ma universities hawapati kazi, tutaangalia tu vile tutaangalia na tunamaliza hii maneno namna hii namna hii namna hii. Kuna shida mbalimbali tunasaidia watu ambao wako tayari kusaidiwa, bora tu aje na nia moja. Na ninawaonya wanaotafuta maneno kutoka kwa Nabii Mahewa, sitapigana na nyinyi vita vya kidunia. Itanibidi, iwapo itanibidi kupigana na nyinyi vita ambavyo hamtaviweza, itanibidi. Muwe makini sana na kila kitu na kila jambo mnalolifanya upande wangu. Iwapo unahitaji msaada, nitafute katika nambari zinazopita chini ya screen. Na iwapo huna maneno mengine na mimi, haya basi, endelea kuwatumikia wanaokulaghai. Na iwapo una shida yoyote, haijalishi, nambari ni hiyo hiyo hiyo. Asante.
Asante. Kwa muda huo tumekuwa na Nabii Mahewa. Kwangu mpaka kwako, mimi nikikuletea habari mbalimbali, zile za kukujenga, zile za kukutia moyo, zile za kukufariji. Wewe tu mwenye maamuzi ni wewe. Niite Eric Mukabwa, tulikuwa na Nabii Mahewa. Shalom, shalom, bye bye. Asante Nabii.
Karibu.
Yeah.